Yaani sikilizeni. Oya. Mimi hapa kazi imeisha. Unanielewa? Ndio. Mimi nataka kudili na huyu. Nataka kudili na huyu kunguni huyu.
Ndo habari gani sasa hizi? Washamfukuzia njiwa wangu yani. Yaani watu wengine mwanangu yani Kiswahili yani mtaa huu.
We koa, wewe unajua unaongea naye. Alafu wewe ujue mtoto mdogo wewe, usibishane na mimi. Mimi nafikiri mimi natembea na vinuka mkojo hapa mitaani. Wewe ingia getoni kwangu uone. Uweze ukapita na demu wangu, yaani ndani geto zima yani chupa kibao za pombe, alafu upite nayo wapi?
Asa mimi nipite na chupa.
Sasa mimi ya mademu ya nini? Nianze kupata mawazo, nianze kukokoto kwenye mtaro, yani koma wewe pumbavu. Pumbavu zenu.
Sasa uliangalia rafiki yangu.
Nimeshalewa. Nimeshalewa. Vipi babu, hatuonani au?
Usifuatiliane.
Na sasa huku usije tena
Ulikuwa unaenda kule huku unaenda wapi?
Nimesahau.
Utafinywa. Wewe lewa lewa.
Mtaa wetu mapenzi si
Kubwa la maadui kapotea. Yaani kubwa la maadui ameshatukimbia.
Yaani sijui mlikuwa mnachelewa nini, tungemkamata tumdunda tuambie na wenzie.
Yaani sikilizeni. Sawa, hii imeisha. Hii jamaa wanavuka mipaka.
Imeisha.
Na wao wanavuka mipaka.
Ndio.
Na sisi tunawatimbia. Kwani sisi viuno hatuna?
Ila naona wamezoea kuingia kwenye mtaa wetu.
Hebu tikisa nione hapo. Tikisa nione hapo.
Mtaa wetu mapenzi sio sana, vigodoro vigoma kuchambana, hiyo 9 10 ukikopwa unga na mboga utanunua wewe.
Habari za saizi kaka zangu.
Salama.
Samanini kidogo. Kwa majina naitwa Scholastica Mgala, ni mtumishi wa Mungu.
Mtumishi wa Mungu.
Sawa, naomba mnisikilize kidogo basi. Siku ya leo nimewaletea habari njema. Nimewaletea neno kutoka katika kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu hata usiyoyajua. Hivyo ndugu zangu, nimewaletea habari za Yesu. Yesu ni Mungu anayeponya, anaokoa, anatutetea, anatupigania. Yesu jamani, ndio kila kitu katika maisha yetu.
Yani kuna mwingine utazanishe udani kichwani, ogopa. Yani kuna mwingine utazani padri katoka kanisani, kumbe ndota. Mtaa wetu kesi nyingi za madai, hata utoke msiba kuna mijitu inafurahi. Aya ni noma nzuri.
Sasa lala, sikiliza hapo hapo. Sasa mimi nataka nikuulize swali moja. Hapa kati yetu hapa unavyotuona hapa, uliyesikia mgonjwa naye?
Sawa kakaangu, hapa unaweza ukasema wewe ni mzima, unaweza ukasema wote hapa ni wazima, lakini katika huo uzima anayetupa uzima ni Mungu, ndo anayekutetea, anakupa afya. Hata leo upo hai, upo sehemu hii, umefika hapa, ni Mungu aliyekuwezesha. Bila Yesu usingefika hapa. Je, kakaangu?
Mimi ngajua umekuja na habari zingine. Bora hata ungekuja na habari za pombe, afadhali ningekusikiliza. Lakini umekuja na habari za huyo Yesu. Mimi Yesu namjua. Tangia asema anarudi, amerudi wapi?
Mtaa wetu, mtaa wetu, mtaa wetu, mtaa wetu, mtaa wetu.
Kaka samahani.
Bila samahani dadangu.
Unanikumbuka?
Kama nakukumbuka hivi.
Mimi aleta utopolo tu hapa.
Kakaangu, Yesu anarudi na sio uongo. Kinachotakiwa hapa ni kutenda matendo mema, ni kufanya yale yanayompendeza Mungu. Hivyo ndio Yesu atakuja na atakuchukua pia wewe kakaangu. Kinachokupasa inabidi ubadilike, umkubali Yesu kuwa ndiye Bwana na Mwokozi katika maisha yako.
Sasa hapo kwenye Bwana hapo ndo nakataa mimi.
Na bora ungeongea pointi zote ungeachana na bwana. Mimi awe bwana wangu. Ah. Shaharibia siku.
Sikiliza ndugu zangu.
Alafu dada, labda tu nikwambie kitu ambacho haukijui. Katika huu mtaa huu unavyoona huu, sisi hapa sisi mambo yetu ni dunda, vigodoro, vigoma ndio vyetu hapa mtaani. Lakini sio habari hizo nakuja kutuletea mahubiri. Sisi hayo hatuyaelewi, hayo ni mageni mtaani kwetu.
Uma mama
Unyama.
Nahisi tulikutana njiani siku moja. Ah, nimekukumbuka.
Unaelekea wapi?
Hakuna mzigo nimetoka kupeleka hapa kwa rafiki yangu mmoja, sasa hivi narudi nyumbani.
Mbona kama shati hujafunga vizuri?
Wapi? Ah.
zera mwenzangu.
Sasa kakaangu, ndo hivyo mmesema hapa kwenu mtaani kwenu ni mageni. Ndo nimewaletea sasa habari za Yesu ili mzijue. Mkae mkujua kuna Yesu, kuna Mungu anayetutetea, anayetupigania katika maisha yetu.
Sisi hayo kwetu bwana si hatuyajui dada. Hapa naona kama unajisumbua, unampigia mbuzi gitaa. Nde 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 nde, yeye anaendelea tu kula majani hasikii chochote. Wewe bora tu uendelee na shughuli zako. Alafu mbona mdada mrembo tu hivyo? Unajichosha na jua kali kutuletea mahubiri eh?
Iskari kabisa.
Si bora tu ukapumzika nyumbani ukapika pika nini?
Dada analetea mahubiri.
Sawa kaka zangu.
Mama unataka umweke ndani nini?
Kuna jamaa yetu hapo ana mke.
Hapo sawa. Hapo hiki kichwa wewe ndio maana mnaita genius. Huyu bana mpelekeni kwa Lama. Lama si ndo anaondoka kwenye mitaro. Hapo umesikia ndani anaondoka kwenye mitaro. Lama ndo anamhitaji Yesu, sio sisi.
Halafu dada naomba
Endelea.
Hamna, usijali, nitaweka sawa tu.
unisikilize.
Ah, mambo ya kawaida.
Hapana.
Hamna, usijali tu. Kulikuwa kuna shida gani kwani dada?
Kuna kifua kizuri.
Ndo hivyo Yesu amekuja katika mtaa wenu ili mjue.
Yesu kaja katika mtaa wetu au wewe ndio umekuja hapa katika mtaa wetu?
Kakaangu, usichoelewa ni Yesu yupo juu na Yesu ndo anayetutetea sisi katika maisha yetu ya kila siku.
Oh, dada yangu.
Na
Hapa naona unapiga kelele za bure. Hapa hamna mtu anayekusikiliza, sisi hatukuelewi. Hatukuelewi. Umeona kitaa chote hiki? Mambo hao sisi hatuna. Kaa na wewe, labda hao wanakuelewa.
kaka zangu, kwa hiyo Mungu anaokoa jamani.
Nisikilize dada. Sisi tushakwambia habari hizo hapa mtaani hakuna. Mungu anaokoa sawa, Mungu anaokoa, lakini nenda huko mbele. Sisi wenyewe tushaokolewa baba.
Mtaa wetu, mtaa wetu, mtaa wetu,
Ee Mungu, naomba uwatetee hawa vijana ili waweze kukutambua kwamba wewe ndiye Mungu, ndiye msaada wao na mtetezi wao katika maisha yao.
Dada. Acha niwahi, nachelewa. Tutawasiliana eh? Sawa.
mtaa wetu mapenzi sio sana, vigodoro vigoma kuchambana. Hiyo 9, 10 ukikopwa unga na mboga utanunua wewe.
Nzima. Naona unapita pita sana mitaa hii na unaona kama unakuwa unanikwepa hivi vipi, kuna shida? Kama unanikimbia fulani hivi au kuna kitu nimekufanyia?
Mimi nikukimbia?
Ndio.
Ah ah, hapana. Mimi wala siwezi nikakukimbia. Kwa nini nikukwepe?
Amna, si mara moja ujue nikikuona unapita hapa. Mara mbili mara tatu hivi. Nikabidi leo nikaona bora nikuite tu. Au kuna kosa nimekufanyia hivi labda?
Hapana, hapana, wala hamna kosa lolote.
Za masiku kabisa.
Salama. Eh, hata hivyo na haraka.
Ah, hamna shida, hamna shida. Subiri. Dada.
Ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani. Mtaani kwetu. Ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani. Mtaani kwetu. Ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani. Mtaani kwetu. Ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani.
Baby, sio kama nimesahau, unasikia? Ila nakumbuka sana kama umeniomba hela. Ila nisikizie, nipe siku 3.
We, tangu siku ile mpaka leo inakaribia wiki mpaka sasa hivi hujani.
Baby, mimi nishakwambia mimi ndo mwanaume, nisikizie siku 3. Hela yako utaipata yote. Nitakupa na nyongeza 50,000 nyingine ya nyongeza.
Basi promise.
Pekee kwenye maisha yangu ambaye yani unanifikisha pazuri, chochote ninachokihitaji kwako unanipa. Na baby no, usinywe hiyo, kunywa hii hapa. Kunywa hiyo mbaya.
Baby, hata kama nimeelewa hivi ninachokiona kinamaanisha kweli. Hebu ngoja kwanza.
Baby, umeona nini kwani?
Ngoja subiri hapo hapo. Yaani ubuyu wa leo. Wewe sifete. Haya vipi tena kutoka na alama? Sasa nasemaje?
Ubu unamfikishia mwana utake usitake. Hebu ngoja kwanza.
We! Koma.
Anajua bili.
Hivi unajua bei gani? Au unashika tu? Eh? Umetoka huko unakuja hapa.
Mwambie.
Feti, unajua huyo ni nani? Umekaa na alama.
Hivi unajua umekaa na nani huyo?
Najua.
Nani huyo?
Huyo ni mpenzi wangu jamani.
Wewe huyu ni na mwana, unamjua mwana vizuri.
Huyo mwana mimi hajai hata kwenye kiganja changu tena, usinichanganye wewe binti, si unanielewa?
Wewe mama, kwani wewe nani?
Mpenzi wangu.
Hivi baby, mbona unaletea takataka hapa katika meza yangu?
Wewe unatoa takataka takataka.
Wewe mshenzi wewe. Niachie! Niachie!
Tulia. Tulia.
Kweli mtoto mdogo kama wewe kanizalilishe mimi. Eh? Hivi mimi si mtu mkubwa, tulia, hebu niache na niache.
Tulia.
Niache. Wewe.
Nanipenda.
Sikupendi. Niache.
Ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani. Mtaani kwetu. Ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani. Mtaani kwetu. Ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani. Mtaani kwetu. Ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani. Mtaani kwetu.
Wanaloga mchana.
Mtaani kwetu.
Yani kama wanalana.
Mtaani kwetu.
Kutwa wanachambana.
Mtaani kwetu.
Hata kazi hawana.
Mtaani kwetu.
Vipi?
Poa.
Mbona umekaa sehemu ambayo sio rafiki? Kuna shida?
Mimi niko sawa tu.
Hauko sawa na angali na kuona kabisa hauko sawa.
Ndio. Mama yangu. Umemkamata mama yangu, umempeleka kwa mjumbe.
Umemkamata mama yako kwa kosa gani sasa? Nieleze, mbona kama unanificha? Eleza tu, hamna shida.
Mimi na mdogo wangu, kwetu tumezaliwa hao wawili, na mdogo wangu na mimi. Yule mdogo wangu, yani ni mwanafunzi, lakini vitu anavyovifanya yani ni vitu ambavyo vinamuumiza sana mama yangu kwa kweli, na wala havipendezie kama mwanafunzi.
Niambie mzee wangu.
Bana poa.
Habari za miaka?
Safi, mbona umeadimika ndugu yangu?
Bana maisha.
Wapi sasa?
Unajua kitaa huko mtauni huko juu.
Maisha sio mabaya bwana.
Maisha ndio yale kila siku mzee.
Wewe hapa sio ulivyokuwa hivyo.
Sasa unajua kipindi kile mzee maisha.
Bwana wewe.
Ameiba hela yangu. Nimetafuta, kama unavyojua mimi ni mfanya biashara mdogo tu najitegemea. Ameiba, ameondoka nayo. Ameenda huko kumbe amelewa hadi amelala mitaroni. Watu ndio wamekuja nyumbani kumwambia mama. Bado mama hajafanya chochote. Wamekuja kumkamata mama yangu. Hivi ninavyoongea na wewe, mama yangu yuko mahabusu. Mimi nitafanya nini?
Basi, haina haja kulia. Sawa. Mimi nipo nitakusaidia.
Mzee upo?
Sasa umekuwa mtu.
Kawaida tu mzee. Mbona unadii lakini kama bado kijana nini?
Nategemea sisi tushaanza kuwa wazee, vibaridi baridi tunavimba susafula hii.
Naona na watu yani sasa mji Mji umekuwa sana.
Mji umekuwa. Mji umekuwa. Yaani vile ulivyoacha wewe ukipotea tuna watoto wageni kibao, wageni wamehamia kibao. Yaani tofauti na vile ulivyokuwa umeona wewe.
Unaniamini?
Utanisaidia nini? Kule wanachohitaji ni pesa tu. Ni pesa. Mimi sina hata hela. Nitafanya nini?
Kama pesa mimi nitatoa, hamna shida.
Unasema?
Kama pesa nitatoa mimi. Cha msingi wewe ni kuniamini tu.
Kweli?
Yeah. Kikubwa wewe uniamini tu. Kweli kabisa.
Asante, nashukuru sana.
Mimi kuna shida ambayo imenileta.
Nini tena?
Katika nimetoka safari yangu huko na nakuja. Kuna mtoto amenikaba hapo. Sasa sijamjua ambaye ni vigeni vigeni vingi.
Watu wageni wengi sana.
Amechukua ni begi, amechukua simu yangu.
Watoto wageni.
Nikasema hapana, ngoja niende kwa ndugu yangu pale, maana hapa siwezi kupasahau.
Hapa nyuma hapa.
Hapo nyuma hapo. Kuna kidogo kanikaba. Yaani kabeba simu, nilikuwa na simu, begi langu. Kabeba. Sasa nikasema hivi,
Kwani hawa watoto mbona watoto hawa mbona sijawaacha hapa?
Huo mchezo sasa mwingi. Lakini unamjua?
Hadisiwa kwetu wanakuvua soksi na buti ndo inafatia.
Kuna mtoto bwana, si unajua muda ni mrefu nimetoka hapa.
Hata kisura tu ukimuona.
Labda nikimuona namfahamu.
Sasa sikiliza. Uzuri hapa limefika sehemu yake.
Sawa.
Kile kipindi ulichoondoka.
Sawa.
Mimi wananchi hapa wamenipendekeza sasa ndo mjumbe.
Mimi nakukubali.
Umeelewa?
Kubali sana.
Kwanza sijui aliona nini sijui.
Sasa yani bwana
Sasa mimi nataka liswala uniachie.
Sawa.
Sijui umenielewa?
Nakukubali kusikia.
Nitafanya mie dondoo zangu mtu tutamshika.
Hadi ukinisaidia hilo swala hilo mzee.
Mimi na wewe tukotokea. Nimesahau nini? Nilivyokuona tu nikasema ah, huyu bwana kaonekana sasa hivi. Hebu una hatari.
Usijali, kawaida tu.
Ni watu wachache sana wenye moyo kama wako, nashukuru.
Usijali. Hebu naomba twende tukamsaidie mama bila kupoteza muda. Sawa? Twende.
Mzee yani hivi vitoto gani? Bado vidogo vidogo tu.
Vitoto vigeni vingi.
Nikasema mimi anijui labda alijua mimi mgeni.
Pale chini pale kwa mzee Masawe pale.
Hapo chini hapo.
Pale kwa mzee Masawe.
Sijui kama mzee Masawe huyo hapo chini.
Kwa mzee Masawe pana kimchanga mchanga hivi.
Ndio hapo.
Pembeni kuna mwembe hivi.
Sasa mimi nachotaka mzee.
Wanakaba.
Wanakaba pale. Sasa mimi nataka unisaidie hilo swala mzee.
Mimi ndakusaidia.
Sawa. Wewe tumetoka mbali.
Nakwambia kwa tukotokea mimi na wewe silifanyi mzaa hata siku moja.
Mzee ukinisaidia kuna zawadi yako kubwa.
Zawadi ya nini mimi na wewe nimesahau nini mimi? Nimesahau nini?
Sawa.
Mpaka zawadi kwa mimi na wewe?
Ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani. Mtaani kwetu. Ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani. Mtaani kwetu. Ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani. Mtaani kwetu. Ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani. Mtaani kwetu.
Wanaloga mchana, yani kama wanalana.
Mtaani kwetu. Mtaani kwetu.
Hawa hawatakiwi kabisa kwa mahali pamoja, mambo yote yataharibika. Hapa ni lazima tuwatenganishe, iwe isiwe.
Yaani umenitia hasira mimi hapa nikesha kuondoka. Tendo la kuondoka wewe.
Nakubali mzee.
Tendo la Eh bwana.
Yaani mzee ukinisaidia.
Kwa mimi na wewe tukotokea.
Sawa.
Nichukue hela yako.
Sawa.
Ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani.
Hapana.
Mtaani kwetu. Ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani. Mtaani kwetu.
Ndugu yangu, kwanza hebu acha hiyo shughuli kwanza. Na ujumbe mzito.
Ujumbe gani?
Je, unaikumbuka ile tukio la mwezi mwekundu?
Mume wangu. Unajua kuna kitu ulikuwa umeniahidi. Nadhani utakuwa umesahau. Kabla hujawa na mimi. Uliniuliza kwamba nauza kukuzalia, ukaniomba sana nikuzalie mtoto. Na ukaniambia nikikuzalia utanipa zawadi kubwa sana. Lakini naona huu mwaka wa 7 sasa mtoto anakuwa. Sijaona hiyo zawadi, sijaona chochote.
Ndiyo nakumbuka.
Hey, basi makubwa yanaenda kutokea. Nimewaona watu hawa wawili, mvulana na msichana, na nyota zao zinang'aa kila wanapotembea unawafuata. Kwa hiyo ndugu yangu, tusipofanya haraka kuwatenganisha, tunakuja kupata msiba mkubwa katika eneo letu
Kwani siri yetu inataka kujulikana?
Sikiliza nikwambie mke wangu. Unajua kukuoa tupu tu ni zawadi tosha. Alafu kingine, mtoto pia ni zawadi ujue ya kudumu sana. Kuna watu wanahangaika watoto, wanateseka watoto. Sisi tumempata mtoto, ni zawadi ya kutosha mke wangu, unalalama na nini?
Lakini sio hivyo mume wangu. Ulikuwa umeniahidi, sasa hivi unaniambia eti kunioa tu peke yake inatosha.
Taratibu, taratibu basi.
Sio taratibu, wewe uliniahidi kabisa kwamba mimi ukinioa nikishapata mimba unanipa zawadi kubwa. Lakini sioni.
Hivi unajua kwa nini nakwambia taratibu?
haswa.
Ndugu yangu, nikwambie kitu. Siri hii ni watu wachache sana wanayojua. Kwa hiyo tujitahidi kwa hali na mali.
Siri hii isijulikane. Maanake ikijulikana tunaondoka. Unajua siri hii ni watu wachache sana wanaijua. Tukizembea tutaumbuka.
Ndio maana anakuambia tufanye hima. Alafu mtihani usikose kumpa hizi taarifa apate kujua.
Unajua kwa nini nakwambia taratibu? Ungezungumza humo ndani. Sasa tumetoka nje, unataka upayuke majirani wote wasikie. Kuhusu hilo punguza pressure. Kwa sababu tupo wote. Wewe utafly, muda sio mwingi mke wangu. Sawa? Kula basi. Mimi napenda sana kuona unakula. Acha mawazo kama hayo. Mimi najua nini nitakupa.
Mwaka wa 7 huu unanidanganya danganya tu kila siku.
Unajua napenda sana mtu nikishazungumza naye akiisha yameisha.
Tuungane tulimalize hili jambo haraka iwezekanavyo.
Au mtihani katuruka.
Sijui
kwa nini hajaja? Kwa nini hajaja?
Hapo sasa.
Yeye anajua hivi.
Sijui kama anajua.
Mtaa wetu mapenzi sio sana, vigodoro vigoma kuchambana. Hiyo 9, 10 ukikopwa unga na mboga utanunua wewe. Oya wewe, yani mchawi shughuli vijolo utajua wenyewe. Yani kuna mwingine utazanishe udani kichwani, ogopa. Yani kuna mwingine utazani padri katoka kanisani, kumbe ndota. Mtaa wetu kesi nyingi za madai, hata utoke msiba kuna mijitu inafurahi. Aya ni noma nzuri ukihadisiwa, kwetu anakuvua soksi na buti ndo inafuatia.